Je, hauna muda wa kufanya manunuzi? Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni kwa uhakika. Nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play Store.
Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Katavi imefanikiwa kuokoa dola za Kimarekani USD 42,390.43 sawa na fedha za Kitanzania shilingi milioni 89 na 19,903 ambazo ni za malipo ya wakulima wa tumbaku wa vyama vya msingi Tanganyika AMCOS. Akizungumza na wanahabari, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Katavi Christopher Nakua amesema uchunguzi umebaini fedha hizo zilitakiwa kulipwa tangu Juni 2020, lakini kampuni hizo za ununuzi wa tumbaku hazikutekeleza.
Wakati huo huo, TAKUKURU inaendelea na uchunguzi dhidi ya kampuni ya Grand Tobacco Limited ya Morogoro kwa kununua tumbaku yenye thamani ya dola 223,489.83 tangu mwezi Mei 2020 kutoka vyama vya msingi vya Utense AMCOS, Ilela AMCOS na Bulamata AMCOS zote za mkoa wa Katavi. Wakati tunaendelea na uchunguzi huu, tunawataka wakurugenzi wa kampuni hii ndugu Mohamed Himba, ndugu Jimmy Ruto na Joseph Makani kufika katika ofisi za TAKUKURU mkoa wa Katavi mapema iwezekanavyo. Pia tunawahitaji viongozi hawa walipe fedha hizo za wakulima kwa haraka kabla hatujachukua hatua za kuwakamata na kuwafungulia mashtaka.
Kwa upande wake, afisa wa ushirika wa halmashauri ya wilaya ya Tanganyika Jaliwa Amani amesema makampuni hayo yanayodaiwa kutowalipa wakulima yanaingilia mkataba wa ununuzi wa tumbaku katika msimu wa 2020 baada ya kampuni ya TLTC iliyokuwa ikinunua tumbaku kujiondoa na kupeleka viongozi wa vyama hivyo kutafuta wanunuzi wengine.
Lakini kadri walivyoendelea kufanya biashara kabla hata hawajaanza walikawia, wakasubirishwa, wakaja wakanunua. Lakini katika ununuzi huo huo wamechukua mzigo. Kwa mujibu wa sheria za tumbaku au za ushirika, inatakiwa wiki 2 baada ya kununua tumbaku wao wameshalipa. Lakini wiki 2 zilipita, kwa maana ya siku 14, tukawavumilia, lakini pia ilifikia mpaka mwezi mzima ukawa umepita. Sasa malalamiko ya wakulima yakawa mengi, na hii ndiyo iliyopelekea kufanya ushirikiano na wenzetu wa TAKUKURU kuona kwamba ni namna gani haki za wakulima sasa zinaweza zikapatikana, na tunashukuru pia uongozi wa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Juma Zuberi Homera amelisimamia hili jambo, na kwa leo tunashuhudia kwamba ile haki ya wakulima sasa inaweza ika.